Je, unasumbuliwa na mabaka kwenye uso wako au chunusi au discoloration? Basi leo nitaenda kuonyesha mask ambayo inasaidia kuondoa mabaka na pia kustop chunusi kutokea kwenye uso wako. Kabla hatujaanza, na kukumbusha kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini and let's get started. So kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na yai na tissue, tissue za kawaida tu, toilet paper, tissue, whatever. Then tutapasua yai letu in such a way tutatenganisha kiini cha yai na ile uteute mweupe ule, ile egg white ya yai. So hapo kama hivyo ninavyofanya, nimetenganisha kiini na egg white. Kama mnavyoona hicho hapo ni kiini cha yai letu and hiyo hapo ni egg white au ule uteute mweupe unakuaga kwenye yai unaitwa egg white. Sasa kwa video yetu ya leo, hiyo egg white ndo ambayo tutakuwa tunaitumia, kiini hatutokihitaji. So unatenganisha hivyo, alafu unapiga piga hiyo egg white peke yake ndo ambayo tutatumia kutengeneza face mask yetu ya leo kama nitakavyoenda kuwaonyesha. So step ya kwanza kabisa nitafungua tishu zangu na nitaziandaa kwa ajili ya face mask yangu. So nitafungua tishu zangu kama hivyo. Nitachukua kiasi kidogo tu. Then nitazitenganisha tishu zangu kwa sababu tishu zinakuwa hivyo, yani ziko in layers, zingine layer mbili au zingine layer tatu. So kama hizi hapa ziko layer tatu, nitazitenganisha iwe layer moja moja. Then hizo layer moja moja ambazo ni layer nyepesi ndo ambazo tutatumia kutengeneza mask yetu. Baada ya hapo nitaanza kukata tishu yangu. Mimi hapa nimekata according to mistari ambayo nimeikuta kwenye tishu. Lakini kama tishu yako itakuwa haina mistari hiyo, then utakata na mkasi tu kawaida katika vipande ambavyo unaona vitatosha. So mimi hapo nimefuata huo mstari ambao tayari upo kwenye tishu. Nimekata vipande kadhaa, then tutaanza kutengeneza mask yetu. So hapo ninaanza kupaka hilo yai kwenye ngozi kwa kutumia hiyo makeup brush. Wewe unaweza kutumia kitu chochote, unaweza kutumia mikono yako, it's okay. So hapo nitaanza kupaka kama hivyo, then nabandika tishu juu ya sehemu ambayo nimepaka yai langu. Unabandika taratibu, maana tishu ni nyepesi sana, kwa hiyo ikiingia tu unyevunyevu kidogo huwa inakatika ovyo. Sehemu ambayo haijashika vizuri unaongeza yai chini, then unabandika tishu yako kwa juu. Lakini angalia sana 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 usiweke kwenye sehemu ambazo zina nywele. Na hizo sehemu ambazo zimezidi unaweza ukazikata na mkasi, au kwa sababu tishu tu ni nyepesi unaweza ukakata tu kawaida na mkono kama mimi hapo ninavyofanya. Ninakata zile sehemu ambazo zimezidi kama hivyo hapo. So nitafanya the same na upande huu mwingine wa shavu kama hivyo hapo tulivyobandika upande wa kwanza.
Nitarudia hapo kwenye paji la uso and kote, yani kwenye uso unakuwa unaweka yai chini then tissue juu, na pia una avoid sehemu ambazo zina nywele kama kwenye nyusi. Kama ni mwanaume anatumia hii mask, una avoid sehemu ambazo zina ndevu hivyo yani. Kwa hiyo that's the whole process. So baada ya kumaliza hivyo, nitaongeza yai juu ya zile tishu ambazo nilikuwa nimebandika mwanzoni, ili niweze kuongeza tena tishu nyingine juu yake, maana hiyo tishu ya kwanza inakuwa ni nyepesi sana. Kwa hiyo nitaongeza yai tena, nitapaka yai juu ya tishu, alafu nitakuja nitaweka tishu nyingine juu ya hiyo tishu ya kwanza. So yai inakuwa kama imebond hizo tishu mbili ambazo nitakuja kuziweka pamoja kama hapo hivyo ninavyowaonyesha. Then nitafanya hivyo hivyo kwenye pua. Nitakuwa napaka yai chini alafu nabandika tishu juu kama tulivyokuwa tunafanya kwenye mashavu na paji la uso. Kwa hiyo nitafanya the same process kwenye pua na sehemu zingine pia za uso wangu. Wakati unabandika hapo kwenye pua, yani unatakiwa uwe na ubunifu tu wowote ambao yani itasaidia kuweka hiyo tishu ikae vizuri na isizibe hapo kwenye nostrils, yani isizibe hapo kwenye matundu ya pua na wala isiingie kwenye macho na pia isiende kwenye nyusi. Kwa hiyo utakatakata hiyo tishu unavyoweza, ili mradi uibandike vizuri na ifit kwenye sehemu zote za sura yako. So wakati namalizia kutengeneza mask yangu, niwaambie faida za kutumia hii mask. Kwanza, yai lina protein nyingi sana, na protein nyingi sana kwenye sura zinasaidia kukaza pores, yani ku tighten skin pores. Na ukisema ku tighten skin pores inamaanisha inakaza yale matundu ya jasho ambayo yako kwenye ngozi yako. So kwenye uso ikikaza matundu ya jasho inasaidia kupunguza mafuta ambayo yapo usoni, na mafuta mengi usoni ndo ambayo yana lead kuwa mtu kuwa na chunusi. Kwa hiyo unavyozidi kutumia mask hii inakusaidia kuepuka na kupunguza chunusi kwenye sura yako, kwa sababu inapunguza amount ya mafuta ambayo iko kwenye uso. Na pia mask hii unatakiwa uitumie mara moja kwa wiki. Yaani hutakiwi kuwa unatumia mask ya egg white mara nyingi, yani hutakiwi kuwa unatumia labda mara tatu kwa wiki au nini, unatakiwa unatumia mara moja kwa wiki. So hapo na finalize tu kuweka mask yangu vizuri na kisha imeenda kwenye kila sehemu ambayo nilitaka iwepo kwenye sura yangu. So kama hapo, hakikisha layers za tissue ambazo umeziweka ni layer mbili mbili, na zile sehemu ambazo unaona na mafuta mengi unaweza kuongeza layer ya tatu, that's according to sura yako ilivyo. So hapo nimemaliza kuweka mask yangu, inakuwa na muonekano kama huo ikiwa bado haijakauka vizuri. Then tutasubiri ili iweze kukauka na tuitoe. Hapo maski yetu imeshakauka na inakuwa ni ngumu sana, ni hata kusogeza mdomo inakuwa ni shida kidogo. So hapo nitaanza kutoa maski yangu, nitaanzia chini, unatoa mask kutokea chini kupanda juu. Yani hiyo ndo procedure, unatoa mask kutokea chini kupanda juu kama hapo ninavyofanya. Na unavyokuwa unatoa mask yako hakikisha unaitoa taratibu, kwa sababu inakuwa imekauka sana na ukitoa kwa nguvu sana utakuwa unaumia. So unatoa mask yako taratibu kuanzia chini kwenda juu. Ukimaliza kutoa mask yako uso utakuwa mkavu sana, so utaenda kuosha kwa kutumia sabuni ambayo unatumiaga, then utakuwa umemaliza. So hapa tumefikia mwisho ya video yetu wapenzi, and usisahau kuniachia comments chini kama kuna kitu chochote unataka kuniambia kuhusu video hii, na pia niwakumbushe tu kwamba baada ya kutoa hii mask hakikisha una moisturize uso wako. Wengine wana moisturize kwa kutumia mvuke, wengine wana moisturize kwa kutumia moisturizers tofauti. Well, mimi my only moisturizer ambayo natumiaga ni Vaseline. So natumiaga Vaseline sana kwenye uso wangu, naipenda, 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 naipenda sana. So nitapaka Vaseline yangu and the day will be like that. So asanteni sana kwa kuangalia and see you guys in my next videos. Ciao. Mwah.